Ukasimame pamoja naye, mtumie kama chombo chako kiteule, na sisi sote tunaketi sasa katika uwepo wako. Amesimama mtumishi wako katika uwepo wako. Sema nasi Baba, maana tuko tayari kukusikiliza kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa heshima kubwa sema amina.
Yes.
Usikae, yeye ndiye atasema kaeni. Simama hivyo hivyo, yeye ndiye atatoa kibali cha kukaa. Baba, karibu.
Yes. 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 Vijana wa mitambo, mwana wa Mungu, tuimbe wimbo kidogo mfupi. Nasema usinipite Mwokozi, beti moja na chorus. Tuanze, tuanze.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, Bwana usinipite. Ita Yesu, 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 ninaomba unisikie unapozuru
Tusome kitabu cha Rumi sura ya kwanza mstari wa 14. Biblia inasema, na wewe na Wayunani na wasio Wayunani, na wewe na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri Injili hata kwenu ninyi mnaokaa Rumi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hebu punga mkono na punga tu, nisaidie sasa kupiga makofi hayo, alafu sindikiza na kigeregere. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu nipe muda kidogo nikulete habari njema, muda tu mfupi nikuletea habari njema. Nimshukuru kwanza Baba yetu wa mbinguni kutupa kibali ili tukuletea habari zake Yesu Kristo. Lakini pia tunashukuru sana kwa serikali yetu kutupa kibali cha kuhubiri habari njema.
Na tunaendelea vizuri. Asante kwa kamati iliyowaza Injili. Mimi Injili naipenda, ni sehemu ya maisha yangu. Huenda pasipo hiyo, huenda nisingelikuweko. Kwa Injili imenifanya niwe hai kabisa. Miaka kama mitatu hivi imeisha, nilikutana na ajali nikiwa natoka Nairobi, nafikiri sijui Naivasha pale, sikumbuki vizuri. Nilikatika huku, uti wa mgongo ulipasuka pasuka, nilishindwa kuinuka. Nikaona huyu mtumishi wa Mungu. Mara nyingi nimeshajifunza, sitembei peke yangu. Kama tuko wawili, tuko watatu. Sasa hivi ambao wananiita wamezoea, huyo mtu hajaki peke yake. Ni kweli kweli kabisa. Kama asingelikuweko huyu siku ile, sijui ningekuwaje. Alikuwa sehemu fulani Mungu alimtumia, Mungu alimtumia. Hebu nisikie, wakati tukiwa kwenye hali ngumu, wajaribu kuiniinua inashindikana, abaki chini. Mwisho nikamwambia, mkiweza vuteni miguu mtoe humu kwenye mavyuma. Mmoja akasema hapana, tujitahidi kukuchomoa tu. Wakafaulu. Nilimwambia Mungu hivi, Mungu nipe tena miaka ili nikuletee maelfu kwenye ufalme wako. Nipe miaka mingine uniongezee ili nikuletee wengine. Japo nilikaa muda mrefu kidogo chini, nimelala hapo. Mambo mengi yanaishia hapo. Ujuaji, ukiwa mzima unaweza ukalinga ukatema mate wengine ama ukawadharau, maana hayajakukuta. Hebu nisikie nikuletea habari zake aliye juu. Sikia, Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Bwana unaleta uponyaji, unaleta wokovu, unaleta amani, unaleta afya, unaleta nguvu, unaleta kulindwa, unaleta kutetewa. Paulo aliyazungumza akiwa na wakati mgumu, anashindana na Warumi, wamembana. Nyaraka hii ameandika akiwa na wakati mgumu. Ndio maana anawaambia Wayunani na wasio Wayunani, niko tayari kuhubiri Injili hata kwenu na kwa Wayahudi pia, maana Injili ni uzima, Injili ni wokovu, Injili ni uponyaji na Injili ni uhai. Bila hiyo usalama ni mdogo sana. Na ndio maana acha niwaambie, hakuna chuo kinachofundisha kuacha dhambi, hakipo, hakipo. Wala mwenye kukusaidia uache dhambi, hiyo ni bla bla. Asipokusaidia Mwokozi aitwaye Kristo, huwezi kushinda dhambi, huwezi kushinda dhambi. Au kuwa na dini ukafikiri ni umeshinda, hujashinda. Unaweza ukawa mtu anabatizwa lakini mlevi, na amebatizwa, ana shetani ameshamuweza, Kwa nini? Amebatizwa, dini anayo ni kweli, lakini ni mgomvi, ana hasira kama za kwako, na za kwako zimezidi kuliko wengine. Hata unapotubu unaanguka tena, unarudia tena Jumapili, unawahi kuungama kabla ya ibada, lakini unarudi pale pale. Kama ni tamaa iko pale pale, kama ni uchawi uko pale pale. Ameusema sana uchawi aliyohubiri jana na juzi, kuanzia Ijumaa aliwataja, Jumamosi akawasema, akamalizia jana. Aliwanena mno. Kama upo mchawi si ugeuke. Sasa ya nini kukaa unayo hayo matunguli? Si ugeuke, mwisho utakufa. Uchawi ni mbaya, haufai, utakufa. Achana, haufai. Yesu ni Mwokozi, acha kuokoe, akufanye upya, akufinyange tena. Haleluya! Hey. David, ongeza nguvu hizi rafiki yangu mwanangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani nikiwatazama hivi nawapenda, nawafurahia. Kwa nini? Bwana anakuongezea miaka. Kesho ni mshauri anayeongoza ibada. Anzeni saa 9 kesho, wakati wa jua kali, jioni na miamko nyumbani. Alafu kesho niwasaidie. Aanze Chiroro, alafu aje Paulo Mwanzembe, alafu aingie nani yule? Mwaiteke. Alafu aje na kuna wengine wanakuja asubuhi, wanatoka Urambo, kwaya Urambo wanakuja. Kwa waanze, wakianza alafu wanakuja wanamalizia tena. Kwa hiyo ukikosa saa 9 umekosa nyimbo zao. Umekosa nyimbo zao. Alafu tena wataendelea. Sasa wa kwanza muimbe zile ambazo hawajawahi kusikia kabisa. Mpya. Asiyekuwepo na lake alipo. Bwana asifiwe. Ukimjua Mungu hutatania. Tunamwabudu Mungu kizembe mno na tunamtumikia kizembe. Hata sijui niwaambieje. Bwana tusaidie. Haleluya. Haleluya. Nilienda nchi fulani nikiwa na huyu kijana, na nilipoitwa kusimama mbele ya wale watu wanavyoabudu na kuinua Mungu, anashuka tena wakati wa sifa. Nikajiuliza, leo na wahubiri nini hawa watu? Niko ugenini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa bidii, Mungu anashuka, anahudumia watu wake. Yani maiki na kata. Huu mkutano sio wa dini, hapana. Hatutawaletea dini, hapana, watumishi wa Mungu. Tumemleta. Inawezekana mnipandishia microphone. Tumeleta Yesu, sio dini. Na usije ukasema twende tukasikilize mkutano wa dini, utatusingizia. Hapana, tumemleta Yesu kwamba ni Mwokozi na lazima aokoe, na kuokoka ni lazima, lazima, lazima aokoe na kuokoka lazima. Sema amen. Haleluya. Hey, peperusha mkono, peperusha, peperusha, peperusha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mwambieni David anipe mic nyingine. Sema amena. Sema amena. Ndipo Paulo anasema niko tayari kuhubiri injili hata kwenu pia. Anasema kwa sababu sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Bwana, ni uweza wa Bwana kuponya, uweza wa Bwana kuokoa, uwezo wa Bwana kukujenga, uwezo wa Bwana kukubadilisha, uwezo wa Bwana kukuleta kwake na kukutua mizigo. Shetani, niwaambie hivi, ni mbaya kuliko unavyofikiri. Anakuwazia mauti, anakuwazia ajali. Nimekumbuka mwaka fulani kama miaka 5 hivi Nyuma yake tulikuwa tunahubiri Tabora pale mjini, uwanja wa Uyui. Tulifanya mkutano mkubwa, Bwana aliokoa na kuponya.